Nianze moja kwa moja namna ya matumizi ya hii mizinga mliopewa. Mzinga huu unaitwa mzinga wa biashara au mzinga wa vihunzi. Mzinga huu kabla hujautundika, kuna mambo ambayo nitawaelekeza hapa. Hapa tunakumbushana. Najua hapa kuna wafugaji wa nyuki wa asili ambao hata sisi tumekuwa tukiwatumia sana. Hapa tunakumbushana, hatupeani vitu vipya. Hii mizinga ambayo mmepewa ina matundu matatu huku mbele. Kabla hujautundika, mmoja nisaidie kufungua. Hivi vibao vinaitwa kihunzi, kihunzi cha kuweka sega. Kwa hiyo kila kibao hapa nyuki atajenga, ataweka sega. Kila kibao sega moja. Sawa jamani? Kabla hujautundika natoka huu mzinga, ukishauchukua unausafisha humu ndani kwanza. Unausafisha humo ndani. Ukishausafisha humo ndani, kwa mfano juzi nilienda kwa mheshimiwa naibu katibu mkuu kule chini. Kuna mzinga zaidi ya 200 imetundikwa. Mizinga 70 tu nilikuta ina nyuki. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini hajaingia nyuki hii mizinga? Kwa hiyo hii midomo kuna vyuma fulani huwa tunatumia, vile vyuma ambavyo mnatumia kwa kutobolea mipini ya mashoka ile. Unakichoma kwenye moto, unalainisha hii njia, unalainisha. Baada ya kulainisha huo mdomo, kinachofuatia utafute chambo. Hicho chambo kinaitwa nta. Nta si mnafahamu jamani? Iko pale sokoni. Chambo ni hii hapa. Hii ni nta ya nyuki. Kwa sababu nyuki kwa mazao yaliyo ya haraka haraka anatoa asali na nta. Hii nta katafuteni pale sokoni. Msije mkatundika hii mizinga bila kupaka hiki chambo. Sawa, nyuki atakayetundika bila kupaka nyuki wataingia, ila watachelewa kufanyaje? Unayeyusha kwenye sufuria, mnajua. Yeyusha kwenye sufuria, mwagia hapa hapa ndani na hapa nje. Tundika mzinga wako. Baada ya kutundika, kufuatana na kalenda ya ufugaji nyuki, kuna miezi ya nyuki kupita. Sio kila mwezi nyuki wanapita. Je, mnajua kuna kipindi nyuki wana hata mko mashambani kuna nyuki wanapita, sio kila mwezi. Kwa hiyo angalia ile miezi, hiyo ndio kalenda ya ufugaji wa nyuki. Kipindi cha makundi kupita, ukishapaka nani hii gundi, ikishapita mwezi mmoja, nenda kakague. Utakuta labda kama nilikuwa na mizinga 10, mizinga 5, labda tuchukue kwa mfano imeingia mizinga 6, 4 haijaingia. Ile mizinga ishushe tena. Lazima itakuwa na tatizo. Na maadui wakubwa niliowakuta kwa mfano hivi enda huku bondeni juzi. Maadui wakubwa wa nyuki kwenye mizinga hii ni manyigu. Manyigu tunafahamu jamani? Nyigu akishatangulia kuingia kwenye huo mzinga, nyuki hawezi kaingia. Sawa jamani? Nyigu akishaingia, nyuki hawezi akafanyaje? Kuingia. Kwa hiyo unashusha ile mzinga ambayo haijaingia, unaipaka tena nta, unapeleka juu. Na kila kitu unachokifanya kiandike kwa na notebook. Ufugaji wa nyuki tunawafuga kama unaofuga ng'ombe, kuku au mfugo wowote. Andika nyuki wangu waliingia tarehe ngapi, unaandika. Sawa jamani? Mzinga huu umenipa kiasi gani, unaandika. Baada ya kusema hayo, ukishatundika nyuki wameingia sasa. Twende kwenye uvunaji kwa mizinga hii. Lazima uwe na chombo kama hiki. Linaitwa bomba la moshi. Hii ni rafiki wa mazingira, tusitumie moto.
Wanajifunza huko
Hii ni rafiki wa mazingira, bomba la moshi.
wanarekodi huku nyuma.
Mnaona ilivyo hivi?
Mzee kwenye mti hapo, tunaomba usogee uangalie sehemu ya kukaa kidogo.
Hili ni bomba la moshi. Haya ni maranda tu ya nani? Ya kuranda haya. Kabla hujaanza kulitumia hii, unachukua kaa la moto, unatanguliza ndani, alafu manani yanakuja juu. Bomba la moshi hili. Ukishafunika hivi unalipuliza hivi. Hapa kuna bomba, kuna hewa hapa ambayo itakuwa inatoka inaingilia hapa. Nyuki tayari wameingia, unajiandaa kuvuna sasa. Ukishashusha mzinga, mtu kaushusha kutoka kwenye mti, unapulizia hapa taratibu. Ule moshi utasogeza nyuki.
Ukishasogeza nyuki unafungua mzinga unaanza kuvuna. Ikipita labda sekunde kadhaa tena wataanza kuchangamka tena, ni rafiki wa nini?
Kwa mazingira.
Sasa hivi vifaa vinapatikana wapi? Ndio maana hata naibu wa katibu mkuu kipindi kile alisema, yani ujio wa mizinga hii ni fursa hata kwa watengenezaji wa nini. Wakishajua wanarukwa, wanasumbawanga na mizinga kama mtaona wanaotengeneza watakuja tu. Lakini kwa sasa hivi vifaa vinapatikana Mbeya, Iringa, Arusha. Na sasa hivi ni utandawazi. Magari, yani ukiagiza, mkijiunga unaagiza muda wote hiki chombo kinafika. Mimi niko Kalambo kule, huwa naagiza tu vifaa vinakuja bila shida. Hiki kifaa ni shilingi 50,000. Na ukitunza ukikitunza vizuri, hiki kina zaidi ya miaka 10 hiki. Ila sasa hivi imeharibika, limetoboka, ndio maana nitoe hata nani. Ukitunza vizuri zaidi ya miaka 20 unatumia hii. Wewe tunza tu vizuri. Shilingi ngapi?
50,000.
Lazima ndugu zangu machifu, wana vijiji, wafugaji wa nyuki, hivi vifaa lazima mvipate. Hamwezi mkakwepa kwa tunafuga nyuki na kuhifadhi nini? Msitumie moto. Mkitumia moto, mimi mtaalamu ninayeongea hapa, sheria inatulinda, sheria zipo. Nikikuta unatumia moto, unaharibu mazingira, unachoma nyuki, kifungo. Sio kwa maadui tena. Mimi hapa nitoa tafuteni shilingi 50,000. Tutashindwa jamani. Unganeni kwenye vikundi. Ukiwa na kifaa kama hiki tena inatakiwa uwe na vazi hili. Sauti zinasikika jamani, hata bila mic.
Weka mic, weka mic.
Weka mic.
Fursa ndio yako leo.
Mnaona ili vazi jamani? Ni overall kwa ajili ya nini? Kujikinga na nyuki. Sasa haya yapo ya aina nyingi. Yaani wame design. Unavaa hili ili na hili linaisha. Unakuwa na hizi gloves. Unakuwa na gumboots. Ukivaa hili ukiwa na hili ukiwa na, yani nyuki unaweza kuvuna hata si unavuna mchana tu. Ukimbii. Utapata ile zoruba tu. Kwa hiyo hakikisheni kupitia mradi huu mkubwa sana, tupeni ushirikiano, tafuteni hivi vitu vinapatikana. Vaa mikononi, uwe mama, uwe mzee, uwe kijana, hutaogopa nyuki kamwe. Sawa jamani? Hutaogopa manundu. Nunueni vifaa. Hii ni shilingi 50,000. Sio kwamba mimi nauza. Nimenunua shilingi 50,000. Hii shilingi 15,000. Kwa hiyo ukiwa na laki yako unapata fulu. Kama nilivyosema kwamba yapo ya design ya design ya aina nyingi. Jingine hili hapa. Sasa hivi vitu vinashona na mafundi seremala jamani. Hatuagizi Ulaya. Mafundi seremala ni watundu. Kwa mfano nimeshaanza huu mradi wa ufugaji nyuki. Kutakuwa kuna sababu ya kuagiza Arusha kwa gharama kubwa. Ukimpelekea fundi cherehani hawezi kushona hii.
Anashona.
Haya wanashona, yameshonwa hapa Tanzania. Sawa jamani? Kwa hiyo kuwepo kwenu wengine watapata kipato tena kupitia ninyi yani. Unamwendea fundi nani? Fundi cherehani anakushonia, sio gharama kubwa. Hili kuagiza Iringa hili linauzwa 120,000 mpaka 100,000. Hilo shilingi 50,000. Na hili ukilitunza hili, mimi lina miaka kama 6 tu, unavyoona limeisha miaka kama 6. Waga wanavaa vijana kule. Tunza, livae, hutaogopa nyuki. Sawa jamani? Kingine tunasema hivi, nyuki kupitia hii mizinga tufuge kama tunavyofuga ng'ombe. Sio huu mzinga unautundika juu ya mti, umetundika leo mpaka mwakani ujao ukagua mzinga wako. Mtakuwa kwa kweli hamjatendea haki wale wale watu wa hii mizinga. Hawa nyuki wanatakiwa kutembelewa mara kwa mara, maana wana maadui. Adui namba 1 ni binadamu, nafikiri tunamudu. Adui namba 1 ni wizi, watu wanatuibia asali kwenye hii mizinga. Sawa jamani?
Kwa huku adui namba 2 ndio sasa manyigu, ni kitu ambacho ni vitu vya kawaida tu. Na ndani ya mzinga huu mtu anaweza akajiuliza, unaweza ukavuna kiasi gani? Nyuki kama nyuki sana, kiumbe chochote kile, awe ni kuku awe ng'ombe, kwa sababu hata ng'ombe unapokamua maziwa unaweza kukuta ng'ombe anatoa kiasi kikubwa, huyu kidogo. Hata nyuki wameumbwa hivyo hivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba huu mzinga ukivuna ndoo moja na mwingine tu unavuna ndoo ile. Yaani uchapakazi, nyuki wamefanyeje? Wametofautiana. Sawa jamani? Lakini nyuki hata kama ni kundi dogo, akishaingia mwe atakuwekea asali. Kwa hiyo huu unaweza ukavuna kilo 27 mpaka kilo 7. Na sasa hivi kilo moja kwa bei ya serikali shilingi 12,000. Kwa bei ya mtaani kilo moja shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Kilo 27 mara 10,000, 200,000 na ngapi? Hujampiga mlevi ukajipeleka polisi mwenyewe. 270,000 hujampeleka mtoto shule. 200,000 na kilo hii. Na asali inatafutwa. Asali na mimi kila siku hapa napigiwa simu toka Dar es Salaam. Hata juzi mtaalamu mwenzangu pale sema kaka kuna asali huko, kuna watu wanataka asali. Asali sina, watu wanatafuta asali. Soko lipo. Soko. Kwa hiyo naombeni sana sana sana. Itendeni haki hii mizinga. Msije hii inang'aa. Tunaye kupeleka mizinga sehemu fulani wakabadilisha kama sanduku ya kuweka nguo. Kabisa walienda katoa haya. Weka nguo, mama na baba amepanga pale. Jamani. Huo sio mpango wa serikali. Mpango wa serikali ni kukuinua wewe kiuchumi, kukuinua kiuchumi. Tunza mazingira, fuga nyuki, pata kipato, somesha watoto, endelea na maisha, maisha yanaendelea. Kwa hiyo naombeni sana sana, chonde chonde. Serikali, sisi hapa wataalamu sasa tuko tunapigwa na jua, imetuleta tuje kwa nia njema kabisa. Sawa jamani? Fugeni nyuki. Nyuki ni hazina. Mimi umri wangu umeenda, Mungu amenijalia kuwa na watoto hawa wanne. Wamesoma wengine vyuo vikuu, lakini hakika mshahara wangu natumiaga kwa mambo mengine. Watoto wangu wamesoma kwa kupitia nini? Asali. Kabisa. Naongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Watoto wangu wamesoma kupitia nini? Asali ni hazina jamani. Asali ni hata kuitumia tu kula. Mimi umri umeenda na karibu miaka 60 na kidogo. Lakini tunaona nguvu katabasamu bado kapo. Kwa ajili ya nini? Kuleni asali kwa matumizi ya nyumbani, kuleni asali kwa kuuza. Sawa jamani? Itunzeni hii mizinga. Namna ya utundikaji mnajua unaweza kuweka vichanja kama kuna mchwa na wezi. Weka vichanja au kaweka mti na mtu kaweka mzinga katikati. Au kaweka, kwa sababu kuna moto sana, ukaweka juu ya miti. Kwa hiyo kupitia maelezo ambayo nayatoa, wale ambao hawapo hapa tuendelee kuelimishana. Lakini pia sisi kama wataalamu bado tunahamasisha kwamba hii mizinga mmepewa na serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii. Itakuwa ni jambo la heri sana na ninyi mkahamasika, ile asali ambayo mtakuwa mnaivuna mnauza kidogo kidogo, wekezeni, kwa sababu kichonga mzinga mmoja kwa mwaka kuna shida gani jamani? Hii mizinga inauzwa shilingi 80,000 kwa bei ya huko ilikotoka, 80 mpaka 90. Lakini sisi tuna maombao, tuna mabanzi. Uwezo ukatengeneza nani mabanzi, ukatengeneza mzinga jamani. Na sio lazima mzinga uwe mrefu kiasi. Unaweza ukaishia hata hapa. Nyuki ataingia tu.